Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Abubakari Omari Karinga, ni afisa usajili wa mkoa, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa. Sisi kama NIDA tukiwa ni wadau katika hili zoezi la mnada kwa mnada, tuko hapa kuhakikisha kwamba wananchi wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro na maeneo mengine, wale ambao wamesajiliwa wanapata namba zao za utambulisho wa taifa na kuweza kushiriki kikamilifu katika zoezi la usajili wa laini zao za simu kwa kutumia alama za vidole. Na vile vile kwa wale ambao hawakupata fursa ya kusajiliwa hapo mwanzo, leo hii pia tunaweza tukawasajili kwa maana tutakuwa na utaratibu wa kutoa fomu kwa waombaji na kukamilisha hatua nyingine ikiwa ni pamoja na kwenda kwa watendaji wa mitaa au vijiji vyao, wasainiwe kwa maana ya kuthibitishwa ukazi wao, na vile vile watathibitishwa uraia wao na maafisa wa uhamiaji ambao tuliokuwa nao hapa, na baadaye watapigwa picha na kuchukuliwa alama za vidole, tukiwa na maana ya kukamilisha sasa zoezi la usajili ili tuendelee sasa na uchakataji wa taarifa zao, baadaye waweze kupata namba na vitambulisho vyao. Labda niseme hivi, vitambulisho vya taifa kama ambavyo vinabeba jina husika, si kitambulisho tu ili mradi kitambulisho. Ni kitambulisho ambacho upatikanaji wake unahitaji kufata mchakato au hatua kadha wa kadha. Kama nilivyosema hapo awali, ili mteja au mwombaji aweze kupata kitambulisho, kwanza ni lazima awe mkazi wa eneo fulani na athibitishwe ukazi wake na watendaji wa eneo husika. Na nimesema pia huyu mtu atatakiwa athibitishwe uraia wake. Baadaye tukishaendelea na mchakato wa kukamilisha maana zoezi la kupigwa picha, tunaendelea na uchakataji ambapo pia napo kuna hatua kadha wa kadha. Changamoto ambayo nimeiona hapa kwa maana ya wale wateja ambao tumewapa utaratibu wa kupata namba yao au kuulizia taarifa zao kupitia simu zao za viganjani ni kwamba wananchi wengi wamekuwa hawakumbuki au hawafahamu taarifa zao sahihi ambazo walizijaza awali wakati wanafanya maombi ya kitambulisho cha taifa. Sasa kuto kufahamu au kuto kukumbuka taarifa zako sahihi, hii inapelekea kwamba wengi wamekuwa wakipata majibu ya kwamba taarifa hazipatikani. Kwa hiyo nimekuwa nikiwasihi wateja wahakikishe kwamba zile taarifa ambazo walijaza awali kwenye fomu zao za maombi basi wanazikumbuka vizuri, ikiwa ni majina yao matatu pamoja na namba zao za simu. Hii itapelekea kuweza kupata majibu ya taarifa zao, nikiwa na maana kwa wale ambao namba zao zimeshatoka basi wanaweza kupata namba zao kupitia kuulizia kwa kupitia simu zao za mkononi. Na wengi kama ulivyoshuhudia ndugu yangu hapa, wengi wameweza kufanikiwa kwa maana ya kupata namba zao na wamekwenda kusajili laini zao za simu.
Mimi naitwa Julius Felix, natokea Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Kaskazini. Sasa hivi tuko kwenye zoezi la mnada kwa mnada, tuko hapa Moshi kwa ajili ya kuweza kutoa elimu kwa wadau wa mawasiliano pamoja na kuratibu zoezi zima la usajili wa laini za simu kwa kutumia alama za vidole ama biometria. Zoezi hili linafanyika hapa Moshi, lakini zoezi kama hili limefanyika Arusha na tunategemea vile vile kufanya zoezi kama hili Tanga, vile vile na Manyara. Kwa hiyo tunawakaribisha watu sana wawe huru kuja. Zoezi lenyewe ni bure kabisa. Kwa hiyo tuko pamoja na maofisa wa NIDA, tuko na uhamiaji na vile vile na jeshi la polisi, tunapata ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo tunawakaribisha watu sana waje waendelee na usajili. Ni zoezi ambalo halichukui muda mrefu, ni zoezi ambalo lina manufaa mengi sana kwa watumiaji wa mawasiliano.
Kwa stori za kijamii ni ndani ya Tanzania Mpya. Update mbalimbali za mastaa wa ndani na nje ya Bongo Flava ni ndani ya News Box. Events za matukio mbalimbali, usikose. Cha kufanya, subscribe channel yetu ili tuende pamoja. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, Subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.